Neno la Mungu linatuchokoza kwa kusema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Wapendwa nyote, kusanyiko takatifu la leo hapa penye viwanja vya kanisa mama jimboni petu, tumekusanyika kwa minajili ya kushuhudia na makuhani kushiriki tendo la kuwekwa wakfu hawa waweze kuwa makasisi, hawa vijana wetu, watoto wetu na wajukuu zetu. Kwa hiyo ni tukio la furaha na faraja kwamba tunaongezewa wachungaji, tukiwa sote tunaelewa kabisa dhiki, shida, uhaba wa wahudumu tulionayo katika shughuli za utume jimboni. Hivi wanapoongezeka tunasema Mungu asante. Kasisi ni yule mwanakanisa ambaye anashirikishwa hadhi na mamlaka ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikabidhiwa na Baba yake. Yeye ambaye tumemsikia katika Injili akituambia, mimi ndimi mchungaji mwema. Kwa nini? Kwa kuwa Kristo ni mlezi, Kristo ni mlinzi, Kristo ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi kama sadaka yenye harufu nzuri. Kwa nini alijitoa sadaka? Kusudi sisi tuponywe maovu yetu na tuwe na amani, tuwe na maelewano kati yetu sisi na Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni. Hivi Kristo akajitoa ili mawasiliano yaweze kuwepo. Kwa vyovyote, kwa hiyo huu ni upendo usio na kifani, ni ukarimu usioelezeka. Kasisi, padri, kuhani katika kanisa imempasa kuwa na mwenendo safi uliopambwa fadhila za kiinjili, apate kuwa kikolezo cha maisha ya wanadamu, apate kuwa nuru inayomulika mapito yao. Hivyo imempasa awe mtu wa neno la Mungu na sio mtu wa maneno, bali neno la Mungu. Awe mtu wa sala, awe mtu wa ibada, Awe mtu wa usafi, awe mtu mwenye huruma, mtu ambaye anajali haki za watu, na awe na ukarimu wa nafsi. Kama vile Kristo alivyokuwa mkarimu kwetu, basi padri katika kanisa anatarajiwa, anatazamiwa kuwa na ukarimu huo wa nafsi yake. Awe mnyenyekevu na mpole, awe kimbilio la wale wote wenye dhiki, wenye shida, hasa za kiroho. Hivyo awalishe watu kwa mafumbo ya wokovu. Ndio mwenye kubatiza, ndio mwenye kuadhimisha Ekaristi Takatifu, ndio mwenye kuleta suluhisho, utakaso katika maisha ya watu ndani ya sakramenti ya kitubio. Hivyo basi maisha yake yaweze kuonekana kwamba yamejawa na matendo mema ya mchungaji mwema, hivi waweze kumtukuza Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Ninyi wanangu, basi tunawaagizeni mzingatie yote mliojifunza katika muda wote wa malezi yenu. Mwinatilagi besi. Mkifanya hivyo, watu watajawa na furaha, kwa sababu ninyi mtakuwa mnazaa matunda mema mengi ya fadhila mbalimbali katika maisha yenu, na hivi na katika utume wenu mtakuwa ni watu mnaokubalika. Mpendane kindugu kati yenu na kutunzana kwa uchaji, kutunzana kwa uchungu mwingi. Iweni watu wa Mungu, ndipo mtakuwa vyombo safi kwa ajili ya kutakasa wengine, na hivi mtakuwa ni daraja, ni kivuko cha kutoka maisha haya ya fujo na kuingia kwenye maisha masafi ambayo yanamhubiri Mungu. Basi tulivyoambiwa ni katekisimu hii leo, yetu yawe ni macho, yetu yawe ni masikio, yetu iwe ni akili ambayo inajifunza na kuyaelewa yale yote ambayo ni ya kikanisa katika zawadi ya Kristo kwa wanakanisa, kwa kuwataka na kuwaweka waweze kuwa ni vyombo safi ya kupendeza na ya kuleta utakaso. Kwa hiyo tutulie, fuate yote na tusali kwa imani, naye Mungu atubariki. Msifu Yesu.